Tunaelekea kimataifa, siku sio nyingi na tutaelekea kimataifa ambapo draw tayari imepangwa mapema tu leo. Tunaona imepangwa na Al Ahly na kuona umevaa uzi wa Al Ahly ni kwamba mnawataka tena, wamekuja kwako. Draw yako imekuja kwa upande gani?
Draw na kweli kabla hata draw ilikuwa tunajua kwamba tusipokutana na Mamelodi tutakutana na Farao, sawa, au Petro Rwanda. Kwa watatu hao kwanza, si wenyewe mashabiki wa Simba ni kwa roho zetu tayari tushajua kwamba tutakutana na nani kati ya Mamelodi, Farao Misri au Petro. Kwa hiyo tayari kwa tunajua lazima tutakutana na gwiji yoyote. Sawa, pamoja wenzetu upande wa pili kama alikuwa anakaa wanaomba fund kule na mtu fulani kule fulani. Na kweli mtu ambaye alikuwa anamwambia dua angekutana hata mimi ningekuwa mnyonge. Ya, lakini mtu aliyokutana nao amekutana nao mtu saizi yao, mtu mkubwa ambao ukitaka makubwa lazima ukutane na wakubwa. Sawa, japokuwa mimi kutana na Farao vile vile mkubwa, lakini ukizingatia mpaka saizi yenyewe tumbo linamuuma, ukizingatia mechi tunazokutana saizi. Na kipindi ndio alikuwa anatuonea umwenda wewe anaweza kutufunga Mkapa, akatufunga kwao, lakini saizi tunagawana pointi. Mkapa anakufa kwa kijicho inamtoka. Na ukizingatia Simba kwenye kizingiti hiki ndio ambacho kinatusumbua sana kutinga hatua nusu finali na kuendelea. Kwa saizi maandalizi yetu na wachezaji wetu na mashabiki wa Simba, yani mioyo yetu iki kizingiti kitangolewa vipi na ndio sehemu ambayo ndio kuna kikwazo. Ukizingatia hadi ya maendeleo mashindano ya Super Cup tumeanza timu 8 bora, lakini bado mtu tukashindwa kumuoa. Yani kama mazoezi ya sisi tujiulize, tuna kwa maji hapa tu robo finali kila mwaka. Mungu atujalie tena tumekuja nyingine tena mara ya 4 hii. Kwa hiyo maandalizi yetu kuanzia leo tu tushajua mtu gani tunakutana naye, tumepambana vipi, mechi gani tumekutana na mechi nyingi sana. Ukizingatia mtu ambaye tumemzoea na yeye anatujua, basi Farao wa Misri. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua mechi sio nyepesi kwake. Tafuta nikikutana na mtu yote, anakutana na mtu ambaye kashacheza naye mechi nyingi na wachezaji wake wale wengi sana wanakutana.
Tumalizie hili performance ya Ayubu Lakred.
Hatuwezi kumsahau Manula. Ya Manula ukizingatia ubingwa wetu mara 4. Ya Manula ndio yuko golini. Lakini tutoka alivyotoka majeruhi yale alivyoumia mpaka sasa bado hajarudi kwenye performance yake. Kwa hatuwezi kumsahau, anaweza kurudi mdogo mdogo japokuwa makosa hapa na hapa hapo. Hamna goalkeeper asofungwa duniani. Sababu huyo Ayubu baadhi ya mechi zingine za kwanza kabisa anaanza kudaka Super Sports, baadhi ya mashabiki ilikuwa hawataki hata kumuona. Sasa hizi wanakuja wanampigia makofi. Kwa mchezo wa mpira mtu yote anamhitaji mtu aperform kila muda kwa performance yake 90% mpaka 100 kwenda. Usipo perform shabiki hawezi kuwa pamoja na wewe. Kwa mashabiki ni kwanza, kuna mashabiki hawapendi hata sare hata kufungwa. Kuna mashabiki hawataki hata ukosee. Kwa hiyo siwezi kuingilia kwenye mioyo yao. Mchezo wa mpira naujua kwamba mchezo wa makosa. Ili maji ufanikiwe lazima mwenzio atumie kosa, wewe ndio utapata kichwa kwa sahihi. Kwa hiyo Manula kama anakosea saizi atarudi uwanja wa mazoezi. Najua wengi sana kishatoka injury kurejea kwenye kiwango chake kile kile. Ukizingatia sehemu aliumia Manula, afu ndio sehemu ya nyonga kwa goalkeeper, humu ndio sehemu muhimu. Ndio maana sasa unakuta kuna sehemu anaenda, kuna sehemu ana sita, sijajua hajapona 90% au imekuwaje. Kwa mwenyewe anaona makosa yake, anaangalia kideo. Kisha rudi mazoezini mwenyewe anaangalia vitu gani nakosea, atarudi kwenye performance yake. Lakini siwezi kumsahau Manula sababu ndio goalkeeper alionipa ubingwa mara 4 na robo finali nyingi nimeenda naye yeye.
Tumalizie hapa, mtano wako amekutana na Mamelodi. Moja kati ya siku kadhaa wamekuwa wakisema wanamhitaji Mamelodi kulingana na kikosi chao kilivyo na performance yao ilivyo. Kwako ujumbe kwa mashabiki wa majirani zako kwako ni ipi?
Binadamu kuna muda mdomo unakubali lakini moyo unakataa. Yaani kwa saizi hamna klabu yote tukubali kukutana na Mamelodi Sundowns. Lakini mdomo wake ni wengine ujeuri. Lakini hapo walipo wengine kuna karibu wawili walivyosikia tu bwana ile duo tunakutana na Mamelodi, kuna wengine washafikishwa Temeke huko, washazimia sababu watu walikuwa wanatoka mpaka jasho. Wengine washazimia. Kusikia tunakutana tuna Mamelodi. Lakini kwa performance ya Mamelodi, yani unazungumzia national team ya Afrika Kusini zaidi ya wachezaji 10 wako mle. Kwa wachezaji ambao wanajuana vizuri, ukizingatia na magolikipa wazuri, mabeki wao, ule moto mkubwa sio wa kubabaisha kwa saizi. Sawa, japokuwa Farao akifika hatua hii anakuwa mkali, lakini Mamelodi baba, ule moto mwingine. Ule moto mwingine.
Wewe mwenyewe una akili kwamba pengine Mamelodi angekuwa kikwazo kwako?
Kwa saizi tulivyofikia, jinsi nilivyomzoea Al Ahly, Mamelodi angenisumbua sana.
Kwa nini?
Kwamba kikosi chako hakiko imara kwa kiasi.
Kwa kikosi changu na performance ya Mamelodi ukiangalia saizi na hatujazoeana sana, na nikiangalia moto wa yule mwanaume mwa Afrika Kusini, ule moto mwingine.
Unakubali? Wamesema wao wana Diarra kwa sababu wale wana Nico Williams, wakasema kwamba wao pia wana Diarra mdaka mishale.
Yule William ni akina Diarra watatu yule. Yaani ule uwezo wake goalkeeper wa Afrika Kusini. Kina Diarra wale watatu. Nyanda. Nyanda, Nyanda tunakuzungumzia Nyanda, bonge la Nyanda.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba inaweza ikawa ndio mwisho.
Tunasema siku hazigandi. Dakika leo tukilala tukiamka siku inapungua, tukilala tukiamka tarehe 29 na tarehe 30 haziko mbali. Tuombe uzima na afya njema, lakini watu watakuja kukataana, watu watakuja kutukanana. Yeah.
Shukran sana.
Pamoja zaidi.